Wewe uko na miaka 30 na saa hii umeanzana na makesi ya landlord ati atakujua wewe ni nani, ehe, sababu unaona ameongezea nyumba zake nyumba. Wacha nikwambie, wacha kiherehere nani, ehe, makesi sio form. Hama kwa huyo mtu uende kwa nyumba yenye una afford, si yule mtu ameongezea pesa, ni wewe haukuangi na pesa. Fanya hivi, ongezea, jua hama kwa hiyo nyumba. Kuko na kitu yenye nimeona watu wanaishi maskini. Kitu ya kwanza kukua so much principled, being too much principled, ati unafuata haki zako. My friend, you cannot change this country alone. Na hii nchi si yako, not unless hii country is changed from the top. Sasa wewe kushinda hapo ukisema landlord ataniona, I know my right, you know your rights for what? My friend, utakufa vibaya sana na utakufa bila pesa. In your lifetime, avoid litigations with all your might and your resources. Kama leo nilikuwa kotini kutoa kesi ya mtu mwenye alikuwa ananiharibia nini, ilikuwa kesi ya defamation. Nikastand kwa dock, ati sasa mimi na stand kwa dock, niambie sema ukweli, umemsamehea na hutarudi hii kotini tena kusema ati huyu mtu amemkukosea. Nikainua Biblia nikasema, yes your honor, hivyo vyote umesema ni ukweli, nimemsamehea na sitarudi hii kotini, lakini akinikosea nitamrudisha tena. He, jaji akaweka miwani hivi akaangalia yule, hakusema kitu, lakini alifanya nini? Akamwani. Sasa impossible, huyo mtu amefanya nitumie 1.2 million nikitaka kumfundisha adabu, naye ana shida kwa kesi, sababu nilikuwa nimemfungulia makesi tatu sababu ya maligning my reputation in social media platforms. Sasa ile kitu yenye iko ukitaka mzuri, avoid litigations. Wacha kusema ukikushida ukisema ati unajua right zako, utakufa vibaya sana my friend. Na all your resources, kwani wewe unapataka pesa ngapi? Si, ni ile ngiri 20, ngiri 30, ngiri 50, ngiri 100 unapataka hapa. Ati naye ikifika siku ya mwezi wewe ndiye huyo kotini. Na ukienda na mambo yenye imekupeleka kotini ni mambo yenye umekatalia kwa nyumba ya mtu. My friend, wacha kiherehere. Utajua kwa nini watu hawaendagi kotini na watu huku wote ni tenant. Ni kuona ni landlord subua na badala ya kutumia. By the way, kwanza ukikesi na landlord, kitambo hiyo kesi iamuliwe na bado utatoka kwa hiyo nyumba, utakuwa maskini sana. So to avoid that, avoid litigations and concentrate, focus with positivity of this life. Yes.